Wa habari kwa niaba ya umma, lengo kuu likiwa kama wadau wa biashara na uongozi wa wafanyabiashara hapa nchini kuungana na kauli iliyotolewa na Mheshimiwa Rais ya kuzitaka mamlaka za udhibiti na mamlaka za mapato na taasisi nyingine za serikali zilizowazunguka wafanyabiashara kuangalia namna ya kuwasaidia wafanyabiashara kwa kupunguza tozo zisizo lazima, lakini pia kuweka mazingira ambayo yatasababisha biashara kuweza kushamiri. Kwa nitaenda kusoma taarifa yangu kama ifuatavyo. Ndugu wanahabari, Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ikiwa ndicho chombo cha wafanyabiashara kote nchini, leo hii tumeita hapa kwa kuhemewa na kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuamua kwa moyo wa dhati taka mamlaka ya mapato Tanzania TRA kuangalia upya viwango vyake vya kodi hasa kwa wafanyabiashara wa kati na wadogo ambao kimsingi wamekuwa wahanga wa mifumo ya kodi hapa nchini. Jumuiya kama taasisi imekuwa ikitoa mapendekezo kadha kwa mamlaka husika. Leo hii tunatoa mapendekezo mengine kuungana na Mheshimiwa Rais kwa yale aliyoyatoa kwa Wizara ya Fedha na Mipango, na ambayo pia mapendekezo haya tumeshayatoa kwenye kikosi kazi cha wizara kwa maana ya Tax Force and Tax Reform kama mapendekezo na maoni kwenye mabadiliko ya sheria za kodi ya mwaka wa fedha 2019 2020. Ndugu wanahabari, jumuiya imekuwa na changamoto kubwa tatu. Changamoto hizo zimekuwa hasa za upande wa forodha, upande wa kodi za ndani tukizungumzia kwa mamlaka ya mapato nchini TRA, lakini upande wa tatu, upande wa TAMISEMI kwa maana ya halmashauri hapa nchini. Kwa upande wa forodha tutazungumzia, tuliomba serikali na tunazidi kuiomba itazame upya uamuzi wake wa kufuta bei elekezi ambayo iliwahi kupendekezwa huko nyuma na kamati ya pamoja iliyoundwa baina ya serikali iliyokuwa ikisimamiwa na TRA na Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania kwa niaba ya wafanyabiashara hapa nchini. Bei elekezi ilipelekea kwa mara ya kwanza serikali kuvuka malengo ya ukusanyaji wa mapato, kitu ambacho sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tulikipendekeza tukiamini kwamba lengo litakuwa kwanza kuvunja mianya ya rushwa, lakini pili kitasaidia serikali kukusanya mapato na kuvuka malengo ili kuweza kuwahudumia wananchi kirahisi. Kwa hiyo tulipendekeza bei elekezi iwe kama ilivyo kwenye magari, ambapo pendekezo hili lilitumika kwa mara ya mwisho mwaka 2015 mpaka 2016 na ilileta ufanisi mkubwa kwenye makusanyo. Hatimaye kukawa na mlipuko mkubwa wa malengo kwa mara ya kwanza. Kwa bahati mbaya ziliondoshwa bila sababu za msingi. Bei elekezi zikirudi na kusimamiwa kwa dhati zitakata kabisa mzizi wa rushwa uliokithiri na ukwepaji wa kodi kwenye idara ya forodha. Kwa upande wa kodi za ndani kuna mambo makubwa matatu. Kwanza, tunapendekeza kuondolewe kodi ya ongezeko la thamani kwenye maduka na irejeshwe kwenye vyanzo vya bidhaa kwa maana ya viwandani, mipakani, bandarini, viwanja vya ndege pamoja na wasambazaji wakubwa. Na ili kuziba pengo dogo litakalojitokeza, kiwango cha VAT kitoke asilimia 18 ya sasa mpaka asilimia 21. Hilo litaondoa msururu na udanganyifu wa nyaraka za return na kuacha soko kuwa huru, ambapo itasababisha kushamiri kwa biashara na kuwa kichocheo cha ukuaji wa haraka wa pato la taifa. Kisha VAT ya ndani tuweke kwenye huduma za kijamii pekee, kwa mfano utalii, hospitali, shule na huduma zingine zinazofanana na hizo zinazojiendesha kibiashara. Na tunapendekeza kiwango cha kodi kwenye maeneo hayo kiwe asilimia 12.
Lengo kubwa ni kupunguza gharama ya bidhaa, ni ongezeko la thamani lisilostahili, ambapo ni kinyume cha tafsiri ya ongezeko la thamani, ikiwa ni pamoja na kuvutia na kuhamasisha utalii nchini. Vile vile maisha yatakuwa chini na rahisi bila kuathiri pato la taifa. Hii itafanya nyanja ya utalii kukua na kuongezeka, idara ya utalii na ajira itaongezeka kwa kiwango kikubwa, na kodi itaongezeka katika eneo hilo kwa kasi. Pia kuanzishwe pande za kibiashara ambazo zitavutia na kwa mipaka inayozunguka nchi yetu, ambazo nchi hizo hazina bandari. Tunapendekeza maeneo ikiwamo Kariakoo, Mwanza, Tanga, Songwe, Mtwara, Dodoma pamoja na Kigoma. Haya yawe maeneo huru ya kibiashara kwa kuwa kivutio kwa biashara na wateja wa kigeni. Sehemu ya tatu, kuhusu swala la TAMISEMI, tunapendekeza na tulishashauri halmashauri zetu zipunguze idadi ya tozo zisizo za lazima na ziwekwe kwenye kapu moja, na wakusanyaji awe mmoja, na mgawanyo wa mapato utafanywa na serikali yenyewe. Kandarasi za uzoaji wa taka wapewe wadau wa halmashauri, ambayo ni makundi yaliyopo eneo husika ya halmashauri, badala ya kupewa mtu mmoja au kampuni moja. Pia kuna kodi ya huduma, kodi ya zuio na zimamoto. Tozo hizi ziondolewe kutoka kwa wafanyabiashara mmoja mmoja na kwenda kwa wenye majumba kwa maana ya zimamoto, na ikilazimika upewe utambulisho maalum kwa mlipa kodi wa biashara wa jengo na huduma zinazotoa kwa wafanyabiashara. Hilo litaondoa usumbufu kwa wawekezaji wazawa kwenye mitaji midogo na kufanya biashara kwa uhuru na amani. Mwisho, zipo taasisi ambazo hazionekani moja kwa moja kwa wafanyabiashara, lakini nazo zimekuwa ni kikwazo kwa wafanyabiashara kutofanya biashara, na zimekuwa kwa namna moja ama nyingine zikikwamisha ufanyaji wa biashara. Taasisi hizo za kudhibiti ambazo ni TBS, TFDA na Fair Competition Commission kwa maana ya FCC. Kwanza tunashauri kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, na tulikwisha shauri taasisi hizi ziunganishwe kuwa taasisi moja, kwa sababu shughuli zao zinalandana na zinalenga kudhibiti, moja, kudhibiti ubora wa bidhaa, nyingine kulinda mkinzano wa kibiashara, na nyingine kulinda mlaji kwa maana ya yule anayepata huduma kutoka kwa wafanyabiashara. Pili, taasisi hizi zibakie kuwasaidia wafanyabiashara na sio kuwa kikwazo kwa kuweka tozo nyingi ambazo tozo nyingine zimekuwa ni kubwa kuliko kodi zinazotozwa kwenye huduma husika. Ikumbukwe taasisi zipo kwa ajili ya kuwasaidia walipa kodi na kuwalinda walaji, na taasisi hizi zijikite kushauri na kuelimisha jamii na wafanyabiashara na kuweza kuweka uelewa wa pamoja kwa wafanyabiashara na wananchi wa kawaida. Ndugu wanahabari, Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tunarudia tena kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuunga mkono sisi wafanyabiashara, nasi pia tunamuunga mkono kwa juhudi zake na mambo mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya kwa maslahi ya umma na kwa maslahi ya taifa letu. Kwani sisi wafanyabiashara tunaamini anguko la biashara nchini litakuwa ni anguko la taifa kiuchumi. Kwa hivyo tunaomba tena mamlaka zote, wateule wa Mheshimiwa Rais, wataalamu wote wamsaidie Mheshimiwa Rais na kulisaidia taifa kwa ujumla. Hali iliyopo sasa, wafanyabiashara wamekuwa na wakati mgumu wa kufanya biashara kwa sababu zipo mamlaka nyingi ambazo zinawazunguka zimekuwa haziwasaidii, badala yake zimekuwa zikiwakandamiza. Hivyo sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara ambao tunawasimamia wafanyabiashara, lakini pia ni daraja baina ya serikali, taasisi Na wafanyabiashara wetu, tunaiomba serikali kwa kauli ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa na hali ilivyo kwa sasa, kauli iliyotolewa na Mheshimiwa Rais ya kutaka waongeze bidii kwenye ukusanyaji wa mapato isitumike kama fimbo ya kuwachapia wafanyabiashara, na badala yake wajikite kwenye kukuza na kuongeza wigo wa ukusanyaji mapato kwa maana ya kuongeza idadi ya walipa kodi. Ikumbukwe ndugu waandishi, Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba Tanzania katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sasa ndio nchi ambayo ina idadi kubwa ya wananchi, lakini cha kushangaza ndio nchi ambayo ina idadi ndogo ya walipa kodi. Hili sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tumekwisha lizungumzia na tunarudia kwamba JWT tupo tayari kutoa mapendekezo na mawazo ya kutoa vyanzo vipya vya mapato ambavyo tunaviona na tulikwisha shauri ili kuweza kuongeza wigo wa walipa kodi kutoka kiwango cha walipa kodi ambacho kipo sasa kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na Mamlaka ya Mapato kwamba walipa kodi wapo takriban milioni 2,700,000 na wakati wa Tanzania tupo zaidi ya milioni 55. Hili ni jambo ambalo sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ambao kwa namna moja ama nyingine tunatamani kuona wafanyabiashara ni wengi ili viwango vya kodi vishuke, kila mmoja aweze kuchangia pato la taifa kwa namna moja ama nyingine, kuliko ilivyo sasa ambavyo wanaochangia kwenye pato la taifa ni wachache na wafaidika ni wengi. Kwa hiyo kupitia kwenu waandishi wa habari, naomba taarifa hizi na mamlaka zote zile ambazo zinamsaidia Mheshimiwa Rais na hata asasi za kiraia nyingine zitusaidie kupaza sauti ili hili jambo liweze kufanikiwa, tuweze kuisaidia serikali, lakini pia kuwasaidia wafanyabiashara wachache ambao wanalipa kodi na ambao wanabeba mzigo mkubwa wa kulihudumia taifa, badala ya kuongeza wigo wa walipa kodi kuwa wengi na mzigo huu kushuka na tuweze kugawana wote. Ndugu wanahabari, tunachukua fursa hii kumshukuru Mungu aliyeruhusu hali hii, hali ambayo tunaweza tukasema itapelekea ukombozi wa kiuchumi kwa taifa letu na taifa kwa ujumla, na pia biashara zetu zitakuwa endapo kauli ya Mheshimiwa Rais itatumika vyema. Hivyo tunasema Mungu aibariki Tanzania, awabariki wa Tanzania na wafanyabiashara wote. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.